إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل شأنه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول جل ثناؤه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، معاشر المسلمين الصائمين، يقول الله جل وعلا في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu mtukufu Ramadhani ndani ya mwaka 1434 Hijria, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya iman, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya uhai, kwamba mpaka sasa hivi bado tuko hai tukitekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale aliyotuamrisha. Na vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ni'mati siyam, neema ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa lengo tukufu na ghaya ya hali ya juu ambayo mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna lingine amemuumbia nalo isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwabudu huko ndiko ambako kunampeleka huyu mwanadamu kupata hii takwa aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na saum. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayuha almuslimun, saum, ibada ya kufunga ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, ni madrasa na ni chuo cha tarbia ambacho ndani yake anapita huyu Muislamu katika siku ambazo Mwenyezi Mungu ameziita ayyaman ma'dudat, siku chache zenye idadi maalum, siku 29 au siku 30, lakini ni madrasa imaniya ruhaniya, ni madrasa ya iman, madrasa ya kiroho inaomlea Muislamu ndani ya masiku haya machache. Na moja katika malengo ambayo Muislamu anatarajiwa kuyapata ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhani, katika zile taalim nyingi, katika zile tarbia nyingi ambazo Muislamu awajibika kuyasoma katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unamlea Muislamu ili apate kuwa rajul, mwanamume. Hii ni miongoni mwa sifa Na hii ni miongoni mwa tarbia ambazo mwezi wa Ramadhani unamlea Muislamu awe katika sifa hiyo. Sifa hii ya arrujula, wengi katika sisi tunaifahamu sifa hii, lakini kwa upungufu fulani tunaisoma sifa hii ya rujula, sifa ya uume, kupitia na makisio au maadili ya kibinadamu. Leo ukimwambia mwanadamu nisifie mtu ambaye ni mwanamume, utapewa sifa ambazo sizo. Katika makisio ya kibinadamu leo, mwanamume ni mtu ambaye aliye na kadhaa, mtu aliye na nguvu, mtu aliye na mali, mtu aliye na jah, mtu aliye na mansib, aliye na cheo, aliye na kila aina ya mambo ya kidunia. Haya ndiyo maadili ya kibinadamu katika maisha ya kilimwengu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ya rujula, sifa ya uume inapitia katika maadili tofauti na maadili kama haya. Mizan, almizanu alilahi, mizani ya kimungu ambayo inatumika kumpima mwanadamu yule ambaye ni mwanamume na ambaye si mwanamume ni nani, ni mizani ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua. Kwa hivyo ni wajibu ayuha almuslim, katika siku hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani 29 au 30, ufanye bidii kabla ya mwezi huu kumalizika na kuondoka. Alaika an tasala nafsak, iulize nafsi yako, je, mimi Muislamu nishakuwa mwanamume kwa zile sifa na ile mizani aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au la? Na ikiwa sivyo, wewe utakuwa ni mwanamume wa kimaumbile peke yake. Mwanamume wa kimaumbile, unamea masharubu, unatokwa na madevu, unakuwa na sifa zingine za kiume, lakini za kimaumbile peke yake. Akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Huyo ni mwanamume wa kimaumbile ambaye amemlekea mwanamke. Kwa hivyo kwa lugha nyingine mwanamume huyo aitwa dhakar, kama vile ilivyokuja katika suratu Nisa, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Kwa hivyo wako wanaume ambao ni dhakar peke yake, akiwa amemkabili mwanamke, yani yeye kimaumbile ni kinyume cha mwanamke. Lakini je, ayuha muslim, wewe ushakuwa mwanamume katika mizan ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au la? Kwa hivyo tuingie ndani ya Qur'an, Qur'ani ambayo imeshuka ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, halafu uiulize Qur'an ni zipi sifa za rujula, zipi sifa za mwanamume ambazo Muislamu lazima awe nazo, Muislamu anatakiwa kuwa nazo, hususan kupitia katika madrasa ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Haya ndiyo mambo makubwa ambayo Muislamu afaa awe nayo katika fahamu yake saa zote. Ujiulize, hal asbahtu rajulan inda Allahi am la, mimi nishakuwa mwanamume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni mwanamume wa kimaumbile peke yake, au ni dhakar peke yake? Lam takun rajulan ba'd, bado hujakuwa mwanamume wa kisawasawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sifa ya uume ndiyo umniyatun umariya. Umniyatun umariya, yani umniyatu Umar al-Faruq, ndiyo yaliyokuwa matamanio ya Umar al-Faruq radiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab, idh jalasa yawman ma'a ashabihi fi dar min diyar al-Madina, wakati mmoja alipokuwa amekaa na wenzake, masahaba wenzake ndani ya mji wa Madina, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Madina. Fasala ashabah au faqala li ashabihi, akawaambia sahaba wenzake, tamannau, tamanini mambo mnayoyataka. Kila mmoja afanye matamanio au aseme matamanio ya mambo anayoyataka. Faqala rajulun minhum, mmoja wao akasema, atamanna an takuna hadhihi ad-daru mamlu'atan bidhahabin wa jawharin wa zabarjadin, mimi natamani lau nyumba hii ambayo tumekaa hivi sasa ndani yake itakuwa imejaa dhahabu, Imejaa lulu, imejaa madini ya tofauti tofauti. Thumma unfiquha kullaha fi sabilillah, halafu niyatoe madini haya yote na dhahabu na lulu zote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umar ibn al-Khattab akasema tena, tamannau, toeni matamanio yenu. Mwingine akatamani hivi, mwingine akatamani vile, lau ningekuwa na mambo kadhaa ningeyafanya fi sabilillah. Faqala Umar al-Faruq, Umar al-Mulham radiyallahu anhu, atamanna anna fi al-madinati rijalan min amthali Abi Ubaidata Amir ibn al-Jarrah wa Muadh ibn Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Hii ndio umnia ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ilipofika zamu yake ya kutoa matamanio yake, akasema atamanna, mimi natamani, lau anna bil Madina, lau mji huu wa Madina ungekuwa na rijal, wanaume, min amthali Ubaida, min amthali Abi Ubaida Amir ibn al-Jarrah wa Muadh ibn Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Hii ndio umniyatu Umar al-Faruq ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hivyo matamanio ya kuwa na mwanamume katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni matamanio ya al-Khalifa Umar, matamanio ya hali ya juu, ndiyo ghaya ya hali ya juu katika umma wetu huu leo, umma ambao una idadi ya Waislamu yafuqu al-milyar, Waislamu ambao wanapita 1 billion. Wanaume katika hao ni idadi ya malayin mumalyana min almuslimin aljughrafiyin alladhina khaba lahibu aliman fi qulubihim fa idha hum kama wasafahum nabiyuhum ghuthaa'un ka ghutha'i as-sayl. Tunao wanaume wengi katika ulimwengu huu, malayin mumalyana min almuslimin, lakini uwapi ule uume ambao aliotaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, min amthali Abi Ubaida wa amthali Muadh wa amthali Salim maula Abi Hudhaifa wa ghayrihim min as-sahabati ridwanullahi ta'ala alayhim. Wako wapi wanaume hawa katika umma huu leo wetu wa Kiislamu, umma ambao fiha yuqasu ar-rajulu bimali, mwanamume anapimwa kwa mizani ya mali yake, fayakunu kabiran bimali wa yakunu kabiran bijahi wa yakunu kabiran bimansibi wa ghairi dhalika min al-maqayis ad-dunyawiyya. Hizi ndio miqas, hizi ndio miqyas za kilimwengu leo ambazo zimetutolea wanaume ambao sio wanaume wanaopeleka Uislamu ule Uislamu aliotaka Umar ibn al-Khattab. Akasema fa asta'inu bihim ala i'la'i kalimatillah, kwa wanaume hao ambao mimi nitawatumia kuinua juu neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linakwenda mbele kwa tamko la rijal, wanaume. Leo wako wengi, lakini tulionao katika umma wa Kiislamu ma'al asaf shadid, wengi walioko laisu rijalan bal innahum dhukur. Walioko wengi katika umma wa Kiislamu ni dhukur, kinyume cha untha au ashbahu rijal, watu waliofanana na wanaume, au rijalun min haythu alkhalqi faqat, ni wanaume kutokamana na maumbile faqat. Akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Kwa hivyo ayuha almuslimun, kuna haja kubwa leo kuanzia katika khutba hii ya Ijumaa tukianza kusimulia zile awsafu rijal alwarida fi alquran almajid, sifa za wanaume ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'an. Halafu uichukue hiyo mizani uiweke katika nafsi yako, thumma alayka an tusaila nafsak, halafu uiulize nafsi yako, hal asbahtu rajulan am la, mimi nishakuwa mwanamume sawa sawa au la? Mwanamume sio yule mwenye nguvu, sio yule anayesimama kupiga makelele, sio yule ambaye watu wanamuogopa kwa sababu ya jeuri alizonazo, sio huyo mwanamume mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni awsaf mumayizat ikhtaraha Allah azza wa jalla lifi'atin khassatin min hadhihi al-umma, ni sifa ambazo makhsus Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa watu makhsus katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukianza kusimulia sifa ya kwanza, tutaanza kutaja sifa baada ya nyingine kama zilivyokuja ndani ya Qur'ani tukufu. Lao tutazimaliza katika khutba hii ya Ijumaa fabiha wa ni'ma, lao itabakia tutakamilisha katika khutba zingine zitakazokuja bimashiatillah. Sifa ya kwanza ya mwanamume ayuha almuslim alwarid fi alquran alkarim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi surati al-Ahzab, min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Hiyo ndiyo sifa ya kwanza ya rijal, sifa ya kwanza ya wanaume katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iweke mizani hiyo vizuri ndani ya nafsi yako, halafu ujiulize ushakuwa mwanamume mbele ya Mwenyezi Mungu au bado. Minal mu'minin, Mwenyezi Mungu anasema wako katika waumini rijal, wanaume ambao sifa yao sadaqu ma ahadu Allah alayhi, zile ahdi ambazo wamezitoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamezitekeleza. Faminhum man qada nahbah, wako katika wao ambao tayari wamekufa. Wa minhum man yantadhir, na wako katika wao ambao wanasubiri mauti, wanasubiri haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakiwa katika hali zote hizo mbili, ma badalu tabdila, hawakugeuka katika manhaj, hawakugeuka katika istiqama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal thabatu ala sirat almustaqim, walibaki katika sirat, katika manhaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo lolote ambalo limewabadilisha. Hii ndiyo mizani ya kwanza. Mizani ya kwanza ni as-sidqu ma'a Allah, ni kuwa na ukweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ujiulize nafsi yako, hal anta sadiqun ma'a Allah am la? Wewe ushakuwa mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au la? Ukweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaa a'rabiyyun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, والحديث في السنن صححه المحدث الألباني رحمه الله. Amekuja a'rabi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada an a'tahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qistahu min al-ghanima, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpa sehemu yake katika ngawira, mali ya nyara inayotokamana na vita vya Khaybar. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma ala hadha bayatuk, ma ala hadha ittaba'tuka ya Rasulullah, mimi sikukumpa mkono ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wala sikukufuata ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu ili unipe hizi takataka za dunia. Sio mubaya aliyokupa mimi, wala sio malengo ya mimi kukufuata wewe ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili unipe mali ya dunia, ili unipe zakhari fi dunya, ili unipe shahawati dunia. Inma bayatuk au inma ittaba'tuk, mimi nimekufuata ala an urmaha huna, ili nipate kupigwa mshale wa hapa. Fa ashara ila halqih, akatoa ishara katika koo yake. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inma ittaba'tuka ala an urmaha huna, mimi nimekufuata ili nipigwe upanga wa hapa katika koo. Fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amutu, halafu nife, fa adkhulu aljanna, niingie peponi. Hii ndio sababu ya mimi kukufuata wewe. Kwa hivyo hii mali ulionipa katika ghanimati Khaybar, la hajata li fiha, mimi sina haja nayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyo A'rabi, in sadaqta, ikiwa umesema kweli, yasduquka Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa ukweli wako. Famadha fi sabilillah, akaondoka huyu A'rabi katika vita ambavyo vilikuja baada ya hapo, moja kwa moja akaingia ndani ya kikosi cha jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqatala ma'a almuslimina a'da Allah, akapigana pamoja na Waislamu kupigana dhidi ya a'da Allah fi sabilillah. Famata shahidan, akafa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fautiya bihi maqtulan ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaletwa huyo Arabi tayari akiwa amekufa, tena amepigwa mshale wa sehemu ile ile ambayo amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaletwa paka mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, ahuwa huwa, huyo ndiye yule yule aliyesema maneno hayo? Qalu na'am. Akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na'am. Mtume alayhi salatu wasalam farafaa yadayhi ila as-samaa, akainua mikono yake kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma hadha abduk kharaja muhajiran fi sabilillah, ewe Mwenyezi Mungu, huyu ni mja wako alitoka kwenda kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famata shahidan, akafa akiwa shahid. Wa ana ala dhalika shahid, na mimi natoa ushuhuda juu ya jambo hilo. In sadaqta yasduquka Allah, ikiwa unasema ukweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabainisha ukweli wako. Rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wanaume ambao walikuwa wakweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mifano ya watu kama hawa katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wengi wengi mno. Ukisoma sera ya Mtume alayhi salatu wasalam, ukisoma sera ya sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wallahi roho yako itapasuka. Namna gani walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaifa kanu sadiqina ma'a Allah, namna gani walikuwa wa kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khubayb ibn Adi alipoletwa mbele ya kufaru Makka walipokuwa wanataka kulipiza kisasi baada ya ghazwatu Badr, wengi katika Waislamu katika vita vya Badr, wengi katika makafiri wakauawa na Waislamu. Makafiri wakataka kulipiza kisasi. Mmoja katika masiku akamshika huyu sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia, ya Khubayb, wewe je unatamani? Abu Sufyan anamwambia maneno haya kabla hajasilimu, je watamani hapa ulipo lau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko pahali pako? Anajibu jawabu rajulin thabitin ala imanihi, thabitin ala manhaji Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anawaambia hawa makufar, anawaambia hawa a'da'ullah, bikulli ma indahum min alquwa, bikulli ma indahum min al'uddati wal'atad, anawaambia ma atamanna an yusaba an-nabi sallallahu alayhi wasallam bishauka. Hapa nilipo wacha kutamani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam awe pahali pango, bali natamani kwamba Mtume alayhi salatu wasalam asifikwe hata na miba mmoja, asidungwe hata na miba mmoja Mtume alayhi salatu wasalam. Sisi wafuasi wa Mtume alayhi salatu wasalam ndio tutakaoteseka, ndio tutakaotoa roho zetu na mali zetu li'ilai kalimatillah, li'ilai kalimati tauhid fi asqa'il ard. Akachukuliwa hapo hapo akauawa na akasulubiwa. Wakati anapokuwa anapitishiwa haki ya mauti, akiyaona mauti mbele ya macho yake, anawaambia wale makufar, anawaambia la ubali, la ubali hina uqtalu musliman ala ayi jambin yakunu fillahi masra'i, mimi hata sina habari, mimi hata sijali ikiwa mauti yangu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi sina habari kabisa, mutaniwa nikiwa nimesimama, mutaniwa nikiwa nimelala, mutaniwa ubavu wa kulia au wa kushoto, mimi sijali. Rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, ukweli ambao Waislamu waliokuwa nao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal asbahna sadiqina ma'a Allah, sisi hapa tulipo tushakuwa wa kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ibada zetu ni za kuoneshana? Ibada zetu tunafanya kwa ajili ya watu, mambo yetu ambayo tunayafanya sio ni ajili Allah azza wa jalla. Unafikwa na mitihani midogo unarudi nyuma, Unafikwa na balaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuletea kama mtihani, unaiwacha kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sidqu ma'a Allah maana yake ni kwamba Muislamu ni mkweli ndani na nje, sio ukweli ambao unaonesha katika dhahir peke yake, lakini katika batin Muislamu yuko katika mambo ambayo hayako katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walitupigia mifano mikubwa katika msingi huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo akasema Umar Al-Faruq radhiyallahu anhu, atamanna anna bil madinati rijalan min amthali Abi Ubaida Amir. Hawa ndio rijal, wanaume ambao walishika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tukiwa hapa Mombasa katika mji wa Afrika tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wahi ambao umeshuka katika mji wa Bararabu si chini ya kilomita 4000 kuanzia pahali hapa tulipo, lakini ilifika kwa ajili ya kazi ya rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Sifa ya pili, ayuha almuslimun, miongoni mwa sifa za rijal mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatupa sifa hii ndani ya Suratul Nur, mizani ya pili ambayo ewe Muislamu uichukue mizani hii, wajibun alaik, uiweke katika nafsi yako. Thumma sa'il nafsak, je, ushafika katika mizani hii ya kuwa rajul inda Allah azza wa jal, am bado uko katika sehemu ya dhakar? Katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mizani za kilimwengu wala sio mizani za kibinadamu. Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala yaqulu fi surati an-Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Sifa ya pili nzito miongoni mwa sifa za rijal. Chukua sifa hiyo uweke ndani ya nafsi yako. Kuanzia leo uiulize nafsi yako, ushakuwa rajul inda Allah azza wa jalla au bado? Au bado katika wewe uko katika uume wa kimaumbile? Thumma sawaka rajula au dhakar aksu al-untha. Hawa wanaume anawataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa yao nyingine ndani ya Qur'an, fi buyutin, katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri ya kwamba ndani ya nyumba hizo jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litukuzwe, jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lipandishwe juu na litajwe kwa wingi. Yusabbihu lahu fiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa ndani ya nyumba hizo, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Wanaofanya kazi hiyo ya tasbih, wanaofanya kazi hiyo ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu, wanaotaja Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yake almasajid, ghuduwan wa ashiyan, usiku na jioni. Ni watu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema rijal, wanaume. Al-Allama Al-Mufassir Ibn Kathir ana maneno mazuri sana juu ya tamko hili rijal ndani ya aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una nafasi, nenda katika tafsiri ya Ibn Kathir uangalie kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia tamko la rijal. Hawa ndio wanaume anawataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi ya tasbih inafanywa na watu kama hawa, kazi ya tahlil inafanywa na watu kama hawa, kazi ya dhikrullah ghuduwan wa asila, ghuduwan wa ashiyan fi buyutillah fi almasajid inafanywa na rijal. Haifanywi majumbani, wanaofanya majumbani ni wanawake. Kwa hivyo mwanamume ni yule aliyemsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rijalun, hawa ndio watu ambao wanaomtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala fil masajid. Tushafika sisi katika mizani hii au bado? Hal asbahat masajiduna bihadhihi alhala am la? Zichakuwa misikiti zetu Katika hali hii au la? Misikiti yetu ambayo leo tunaijenga kwa wingi, walillahi alhamd, misikiti hii tulionayo tushamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivi alivyosema, au bado hatujamtaja? Au yamekuwa misikiti yetu leo mu'attalatun an dhikrillah, zimewekwa mbali na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au imekuwa misikiti yetu leo ni majumba ambayo tunamjengea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma la nu'ammiruha bita'at, thumma la nu'ammiruha bita'lim ad-din, thumma la nu'ammiruha bisunnati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinakuwa mu'attala, hakuna wale rijal, wanaume ambao wanatakiwa kusimamisha dhikrullah fi buyutillah kama ilivyokuja ndani ya aya hii ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali bilaks, wakati mwingine nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajengewa Mwenyezi Mungu, halafu ndani ya nyumba hizo zinakuwa ni nyumba za ihyaul bid'a wal khurafat, ni nyumba za kuhuisha bid'a kwa ajili ya kuhuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aina nahnu min ta'alim Allah azza wa jalla? Aina nahnu min hadhihi al-aya, ayati Allah azza wa jalla alladhi yunadi fiha almuslimina birrujula? Aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndani yake anawalingania wanaume. Hiyo ni sifa ya pili ya tasbih, sifa ya pili ya dhikrullah. Kwa hivyo ukitaka kumjua mwanamume katika Waislamu, mwanamume katika waumini, utambainisha mwanamume huyu na utamkagua kwa wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wingi wa kuingia ndani ya misikiti ya Mwenyezi Mungu na kuisimamisha ibada na kuisimamisha dhikrullah fil masajid. Halafu sifa ya tatu ndani ya aya hii vile vile, au ndani ya sura hii, Suratul Nur, Mwenyezi Mungu anatubainishia sifa hiyo kutuambia rijalun, wanaume ambao la tulhihim tijara, hawashughulishwi na biashara, wala bai', wala aina ya kuuza na wala na kununua, an dhikrillah, na utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna biashara ya aina yoyote, hakuna utajo wa Mwenyezi Mungu, hakuna ibada ya Mwenyezi Mungu ya aina yoyote ambayo inamfanya Muislamu huyu ikamzuia Muislamu huyu na kuifanya kwa sababu ya biashara yake. Hakuna tijara, hakuna bai', hakuna lahu, hakuna dunia ya aina yoyote ambayo itamshughulisha huyu Muislamu an dhikrillah, na amri na dhikri na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushafika sisi katika mizani hii ya tatu au bado? Ujiulize nafsi yako, hususan sisi Waislamu ambao leo walillahi alhamd kwa wingi tuko katika biashara zetu, tuko ndani ya biashara, tunalinganiwa na mlinganizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salati, hayya ala alfalah, walmuslimuna fi tijaratihim, na Waislamu wanaendelea na biashara zao kama ambaye hakuna munadi, kama ambaye hakuna adhan, kama ambaye hakuna ibada ya sala. Watu wanaendelea na biashara zao. Waislamu wanaocheza mipira wanaendelea na mpira yao, salatul asri, swala watu wanaangalia mpira au wanacheza mpira. Salatul maghrib inaadhiniwa na inaswaliwa, watu wamekaa kwa wingi wanatizama, kwa sababu kuna mechi mahsus, kuna mechi ambao hawataki kuikosa live inaoneshwa tokamana na a'daul Islam, wanaletewa live kuwashughulisha Waislamu na ibada zao. Wanakwambia sala ya magharibi tutaikidhi au sala ya asri tutaiswali baadaye. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Watu wako katika biashara zao, swala inalinganiwa, adhana inaitwa kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu yuko ndani ya ofisi yake, Muislamu yuko ndani ya biashara yake, aona ile biashara akiikatiza pale alipo, mambo yote yataharibika. Kwa hivyo ni afadhali amalize biashara, amalize mambo ya kidunia anayoyafanya, halafu aangalie amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suleiman alayhi salam alipofikwa na mtihani huu, mtihani wa ulimwengu katika maisha yake, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idh urida alayhi bil ashiyyi as-safinatul jiyat, wakati amekaa Suleiman, wakati wa utawala wake na ufalme wake, ufalme ambao Suleiman alimwambia Mwenyezi Mungu, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, nipe ufalme ambao hutampa mwanadamu yoyote baada yangu.
Mwenyezi Mungu akampa ufalme Suleiman wa hali ya juu. Kwa hivyo akiwa Suleiman amekaa juu ya jukwaa lake la arshi ya kifalme, anakagua wale farasi wanaopita mbele yake, farasi ambao ni katika mulki ya Suleiman. Idh urida alayhi bil ashiyi safinatu aljiyat, farasi wazuri wa hali ya juu wanapitishwa katika ufalme wa Suleiman alayhi salam. Wakawa wanapitishwa wale farasi, katika vitabu vya tafsir walikuwa ni farasi 1000. Wanapitishwa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Suleiman alayhi salam anawatizama, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotuambia ndani ya sura Sad, idh urida alayhi bil ashiyi safinatu aljiyad faqala rabbi idh urida alayhi bil ashiyi safinatu aljiyad faqala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Wakawa wale farasi wanakaguliwa mbele ya Suleiman alayhi salam mpaka jua likaanguka. Hatta tawarat bil hijab, jua likazibwa likaanguka, ikawa wakati wa asri umemalizika. Na wakati wa Suleiman alayhi salam kulikuwa na swala kipindi hichi cha alasiri. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, hivi mimi nimependa mambo haya ya kilimwengu yakanishughulisha na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakanishughulisha na utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq, akaanza kuwakatakata wale farasi akiwapiga vichwa vao na miguu yao. Farasi wote 1000 Suleiman alayhi salam akawamaliza, kwa sababu walimshughulisha na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo Waislamu tunapitwa na dhikri ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Alhamdulillah, katika mwezi wa Ramadhani dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni kwa wingi. Katika mwezi wa Ramadhani swala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu wanafanya bidii kuziswali kwa wakati wake. Ndiyo maana walillahi alhamd, ukiingia ndani ya misikiti katika salatul fajr, wallahi roho yako itaona raha. Misikiti imejaa, wamesimama kuiswali, kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salatu dhuhur, Muislamu anawacha biashara zake anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Lianna Ramadan madrasa, kwa sababu Ramadhani ni madrasa. Kwa hivyo Ramadhani ikiwa ni madrasa, iendelee tilata hayati almuslim, katika maisha yote ya Muislamu, an yakuna hadha almuslimu rajulan inda Allah azza wa jalla yuqimu hudud Allah wa yadhkuru isma Allah ghuduwan wa ashiya la tulhihi tijaratun wala bay'. Huyu Muislamu ambaye anatakiwa kuwa ni rajul, hakuna biashara wala hakuna jambo lolote ambalo lamshughulisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo imaratul masjidi, imaratun ma'nawiyya. Hii ndiyo kuishughulika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya imara alma'nawiyya. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min adh-dhikri wal ayati al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allahu jalla wa ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ayuha almuslimun, sifatu ar-rujula, sifa za uume ndani ya Qur'ani ni nyingi. Tunatosheka katika khutba hii na hizi sifa tatu ambazo tumezitaja, akitujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzikamilisha zile sifa zingine tano au sita zilizobakia ndani ya Qur'an, tutakuja kuzikamilisha bimashiati Allahi azza wa jalla. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi. Qala Allah tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها أهل طاعتك، ويذل فيها أهل معصيتك، ويؤمر فيها بالمعروف وينهى فيها عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.